Safiri ni sawasawa. Uhakikishe kama huna tiketi ya kupanda ndege, utakuwa kwako hiyo ndege huwezi kuipanda. Tusiichukue dunia tukaivaa dunia na tambara na nguo mbovu ni sawasawa, wakati wote mfanyaje, inachanika. Kwa hiyo dunia tutaiacha, lakini akhera tutaishi kwa milele. Sasa mtu ajitizame katika nafsi yake, huu wema nikiufanya namfanyia nani? Na huu ubaya nikiufanya namfanyia nani? Hili ni suala, majibu yake tunalo wenyewe. Usije ukasema mimi nimekuja hapa mji huu mimi bwana, I don't care. Sawa, lakini ujikumbuke tu kuna siku na wewe hiyo safari unayo. Lazima lazima kuondoka ni wajibu, sio leo ni kesho. Swala la pili, tujitizame sisi jamani, tuna wazee tunaoishi nao, wazee wetu waliotuzaa, wametusomesha, hata kama hawakutusomesha, lakini tuchukua wametuzaa, tunawatizama vipi? Usiishi maisha ya kubahatisha. Kama wazazi wako wanahitaji msaada wa 2000, wewe huna habari na kama kuna baba wala kuna mama, wewe unabwaga tu na dunia hii. Dunia ina mwisho. Kumbukeni, tukumbukeni wakati wote, tuna wazee wanahitaji msaada kutoka kwetu. Wao wameshatuzaa, lakini sasa wao yale malipo yao sasa tuliowaacha au waliotulea sasa wanahitaji kupata msaada kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tusikae na sisi tukawaacha wazazi wetu na tukaacha maadili yetu tukafuata mambo ya watu. Hizi ni nasaha ambazo kila mmoja anahitaji kuzitafakari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimemaliza.
Asante sana Sheikh Haji kwa dua na kwa nasaha nzuri. Mimi ningependa kumkaribisha Mr. Balozi, kuna mawili matatu angependa kuongea kuhusu nasi na kuwashukuru Bwana Ogawa ambaye ametupa ile eneo tunalifanyia kumwaga kaka yetu Jumbe. Karibu sana.
Kwani habari ya saizi? Poleni sote kwa msiba huu wa ndugu yetu, na hatuna maneno mengi ya kusema, ila tunatoa shukrani kwa jumuiya hii kwa kukusanyika na kutafakari pamoja tukiomboleza ndugu yetu, lakini kwa kujumuika kwa hali na mali katika kumsindikiza ndugu yetu huyu. Tunatoa shukrani za kipekee kwa wale waliotangulia, Bwana Haji na Hassan ambao walitangulia. Tulikwenda mimi na wao tukiwa watatu kwenda kutambua mwili pale kwenye nyumba, kwenye funeral house. Kwa kweli ilikuwa ni shock kwa sababu ilikuwa ni swala la ghafla, lakini tunashukuru kwa ushirikiano wao, lakini pia kuasasa gathering hii na hao wenye eneo hili ambao wamekubali kutupa eneo la kukutana kwa pamoja, kutafakari na kufanya michango ya hapa na pale, kama ambavyo sina hakika kama taarifa imetoka, lakini kwamba nia yetu ni kumsafirisha ndugu yetu kwenda Tanzania. Kwa hiyo tunatoa rai, tunaomba tuendelee kushikamana, kuchanga hapa na pale ili tuweze kupata nguvu angalau kuweza kumsafirisha ndugu yetu. Kama alivyosema Sheikh Haji hapa kwamba tukiwa mzima hivi tunakuwa tuna hata gharama za kusafiri na nini itakuwa ni chache, na tunakuwa tuna uwezo wa kufanya hili na lile, lakini ikishakukuta mauti basi hali inabadilika kidogo. Kwa hiyo ni kushikamana ili kuweza kupata nguvu za pamoja kumsafirisha mwenzetu. Kwa hiyo kwa hayo tu naomba kutoa rai tuendelee kushikamana. Safari yetu ni moja, anavyosema Sheikh Haji hapa.
Wote njia yetu ni moja. Leo tuko hapa, kesho na sisi tutakuwa kwenye njia hiyo hiyo moja. It's just a matter of time. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru, tunaendelea kuwashukuru kwa kuwa pamoja, tunaendelea kusema tuwe pamoja, kushikamana. Ni hayo tu kwa sasa. Asanteni sana.
Asante sana afisa balozi taarifa. Tunaendelea na ratiba. Ratiba inayofuata kwa sasa hivi, afisa wa balozi, Shehe Haji, mwenyekiti pamoja na mimi na familia ya marehemu tutakutana kujadili jinsi gani ya kusafirisha mwili wa marehemu mpaka Tanzania. Kabla ya yote ningemuomba kumkaribisha Mama Jumbe kama na mawili matatu kuweza kuongea. Anaongea Kiswahili vizuri kuliko hata mimi. Karibu sana Mama Jumbe. Kidogo tu.
Nashukuru sana leo watu wengi wanakuja hapa kwa Bagilo. Asante sana, nashukuru. Labda ataona anafurahi. Mimi pia leo ninaona watu wa Tanzania ni kama jamaa.
Asante sana. Asante sana. Kabla ya kikao, ningependa kumkaribisha mwenyekiti wa Tanzanite Society Japani, ana mawili matatu ya kuongea. Karibu sana kaka.
Assalamu alaikum. Makiwani. Eh? Makiwani. Tunajibu nini? Tunaye kwa sababu bado hatujazika, si ndio? Kama ilivyo ada siku zote tumekuwa tukishirikiana na kushikamana kwenye hili swala na tumekuwa nalo tokea lilipotokea. Makamu mwenyekiti hapo mweka hazina na maafisa ubalozi Sheikh Haji Bwana Hassan wamekuwa hapa kama mlivyoambiwa mwanzo. Kwa hiyo mimi naomba nitoe wito mmoja tu kwamba kwa yote ambaye yuko hapa hajaandika anione aweze kuandika kwa chochote kile, daftari linapokea chochote. Lakini vile vile kwenye magrupu tumeshatuma account ambayo inaendelea kupokea michango. Kwa vyovyote gharama rasmi hazijajulikana, lakini tunaweza tukazikadiria kwamba zitakuwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo pamoja na kwamba familia inaweza ikaja na chochote, lakini tujaribu kuwashika mkono. Msiba huwa hauna maandalizi, haupigi hodi. Kwa hiyo tujaribu kuwashika mkono kwa chochote kile ambacho tutajaliwa, kiasi kwamba sasa tunapowaambia kwamba jamani, gharama za usafiri ni hizi, lakini vile vile tuongeze na neno pale kwamba gharama za usafiri ni hizi, na sisi huku wa jamaa wa Japani tumeshafikia hapa. Kwa hiyo familia ijiangalie kwa kuanzia hapa. Kwa hiyo machache, wote tuwe mabalozi tuliotoka hapa, tuhimizane huko kwenye makundi, kwenye magrupu yote, ili watu waendelee kutoa michango hata ambao hawajafika hapa kwa ajili ya kufanikisha safari ya mwisho ya mwenzetu. Niwashukuru sana wote mliojitoa kufika hapa, kwa maeneo kutoka maeneo mbalimbali na nini. Kwa hiyo tunafanya kikao kidogo kwa ajili ya kuweka mambo sawa, kwa sababu vitu vingi walisema tusubiri sikukuu zipite, na baada ya hapo tutatoa matangazo kama kawaida. Nashukuru sana.
Asante sana mwenyekiti wa Tanzanite Society Japani. Samahani kidogo, Sheikh Haji kuna kitu alikisahau kuhusu marehemu, kuna kitu ataka kuongelea, naomba tumsikilize kidogo. Karibuni sana.
Asalamu alaikum. Jamani, kuna jambo ambalo kidogo tunatakiwa kama ni salamu au ujumbe au ni maneno tunatakiwa tuyatafakari sana. Sisi asilimia kubwa sana tunaishi peke yetu, na kifo au maradhi hayasemi wewe uishi na nani, lakini ni muhimu sana kujua mtu anavyoishi ili wenzake wapate taarifa kila hatua, kwa sababu leo mfano huyu Jumbe kwa taarifa nilizozipata ni Yeye baada ya kufanya kazi aliandika jina langu pahali na namba yangu ya simu. Kwa ile namba yangu ya simu ndiyo emergency ile, nikapigiwa ili nikaweza kupata hizo taarifa. Lakini kama ningedelay nikasema hii simu mimi bwana sijui, kwa hiyo ngojea au nikafikiria tu, basi pengine mwenzetu tusingeweza kumuona. Lakini kwa sababu tu ya kupigiwa ile namba ya simu tu, usije ukaona ukiambiwa bwana ukasema hii ya nini bwana. Hiyo namba ni muhimu sana. Ukiulizwa bwana wewe bwana andika basi namba yako emergency. Maana yake siku yote ukipata tatizo apigiwe nani? Usije ukasema ukadharau hicho kitu. Hicho ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo Jumbe amepatikana kwa sababu tu aliandika namba yangu ya simu. Sasa alipokuja patikana kupelekwa hospitali siku ya pili baada ya kufariki, watu wakapekua pekua ndio wakaona ile namba ya emergency, ndio wakaweza kuipiga simu nikaweza kupatikana. Lakini baada ya kupatikana na mimi sikudelay, nikanitafuta Hassan. Sasa baada ya kumtafuta Hassan ndio tukaenda hospitali. Sasa lakini alikuwa ameshafariki, akasema huyu tumejaribu, lakini bahati mbaya ilipofika saa 10:45 amefariki dunia. Kwa hiyo hatukuwa na jinsi, asubuhi ndio tukapiga simu Shiaksha wakaja kumchukua maiti. Kwa hiyo kama maiti yenu muende huko mkaifuatilie, ndio tukafanya hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, hili ni suala tusilichukulie poa, tunaoishi peke yetu, wala si peke yetu. Uhakikishe angalau kuna namba ya mtu yoyote unayemjua wewe. Hiyo namba inakaa, ukiambiwa weka namba yako basi uweke. Usije ukasema mimi bwana sina mtu hapa bwana. Kuna mtu kweli ukija ukiondoka. Ili tusije tukaondoka na hizo za lawama, lazima tuhakikishe tunafanya hivyo. Sasa haya ni mawazo tunakumbushana, nilikuwa nimesahau, nikaona ni bora niliseme hapa.
Samahani, maswali kidogo. Samahani.
Sasa
Haji, tuko wengi hapa na nadhani sote hatujui ilitokea vipi kifo yake Jumbe?
Kiswahili.
Kwa ghafla, lakini ilikuwa mgonjwa ama vipi?
Jumbe kwa taarifa tulizokuwa nazo hakuwa mgonjwa, ni kuwa alipata tu pressure, ilipanda pressure, kwa hiyo akaanguka. Alipoanguka akapoteza fahamu, akapasuka kichwani. Kwa hiyo ile damu mule kichwani sasa ikaenda ikaziba kwenye ubongo. Kwa hiyo kwa sababu muda umekuwa umepita, madaktari walishindwa kumsaidia. Hiyo ndio kifo kilivyotokea, na alisema kama ingewahiwa pengine ingeweza kusurvive, lakini muda umepita.
Alikuwa peke yake siku mbili yuko chini.
Peke yake nyumba peke yake, lakini amekufa ikiwa chini, lakini mpaka hapo bado alikuwa mzima kwa taarifa ya daktari, ambapo huyo taarifa ya daktari ananipa mimi na Hassan. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa, hakukuwa na taarifa nyingine zaidi ya hiyo. Haya, kama kuna mtu mwenye swala lingine, ili tuliweke pahali likae pahali. Ha? Imeeleweka eh? Haya.
sawa, asante sana Sheikh Haji kwa maelezo mazuri sana, na tutawafuatilia, tutafanyia kazi. Tunaendelea na ratiba yetu. Kwa wale wanachama ambao wanataka kujiunga na Tanzanite Active Member, naomba mkutane na dada Upendo Zawadi, yuko pale. Kwa mwanachama hai, ada ya mwanachama hai ni 10,000 kwa mwaka. Karibuni sana. Sasa kutakuwa na tangazo maalum, naomba msiondoke, tuvute subira kidogo, tusubiri. Tunaendelea na kikao jinsi gani ya kumsafirisha ndugu yetu kutoka Japani mpaka Tanzania, lakini inabidi tujadiliane upande wa familia na upande wa ubalozini. Baada ya hapo tutawapa hilo tangazo, tumefikia wapi na kiasi gani kimepatikana na jinsi gani ya kumsafirisha. Ya mimi nimemaliza, sijui kama mtu kuna na swali. Hamna. Basi ningeomba tuendelee tu na kitabu cha rambirambi kinapitishwa. Vyakula vipo, vinywaji vipo, tubadilishane mawazo. Tukishamaliza hicho kikao tutakusanyika tena. Asanteni sana. Goma mtapata maelezo kila kitu. Yaani hiyo package inakuwaje?
Inamchukua kwa mfano let's say umefia hospitalini, inakuja hospitalini na kuchukua, wanapeleka kwenye mochari yao. Kuna sindano wanachoma kama unataka kusafisha usije asiharibike kila kitu, alafu na casket, yani jeneza na maua na kila kitu. Kama mtaka kuaga kwenye ceremony hall wanakupelekeni, alafu baada ya hapo hadi airport na procedure zote za embassy, kwa sababu kunahitajika passport, kunahitajika death certificate, kunahitajika vitu kutoka Kiaksho, vyote wanafanya wao na wana translate Kiingereza na Kijapani.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu mwili wamechukua Kuyaksho wameweka kwenye mochari yao na wamefunga mpaka tarehe 4. Kwa hiyo sasa hiyo tarehe 4 ofisi zikiwa wazi za serikali ndio tutaongea nao tena, wataenda watachukua huo mwili, watawapeleka kwenye mochari yao, watachoma hizo sindano, watatengeneza hilo jeneza, kila kitu na procedure nyingine, na maafisa wa balozini wanashughulikia mambo ya ubalozini.
Umeeleweka.
Ya, kwa hiyo naombeni ushirikiano wenu wa michango
Sawa sawa.
dola 20,000.
Hapo
Inabidi tujiongeze kweli watu wa bukubuku hivyo.
Ya, na vitu vyote tutaviweka wazi, tutaviweka wazi, hata hiyo kampuni nitaweka wazi, kila kitu.
Jamani, jamani. Mchango. Ulitoa buku buku mbili hapo jishikilie.
Kwa hiyo hamna kitu cha kuficha. Haya.
Mimi na swali.
Sawa.
Oi, taishi desu.
Naomba kuuliza, kwani sisi idadi yetu tumeshajua tuko wangapi
Hapa
hapa Japani, Tanzania?
Watanzania ni 400. Makadirio ni 400.
400.
Ndio.
Kwa nini tusiweke kiwango kwamba kila mmoja lazima tuwe kiasi kadhaa, kwa sababu ndio tutaweza kusogea vizuri. Kuweka ile 1000, 500, maana yake
Kidogo iko serious.
Viongozi nasikia ndio. Mweka hazina.
Nadhani inaweza ikafikia kwa sababu mkeka ndio maana umehamia kwenye WhatsApp group vile vile.
Nafikiri ya. We are 400. Why not?
Kwa hiyo nadhani tutafikia huko na kitu kingine, kwa sababu kila kitu sasa kwenye
2, 3.
gharama halisi zinakuja sasa vizuri hiyo Jumanne, amia tarehe 4 Jumatano, Alhamisi zinaanza kuja vizuri kwa sababu kuna hiyo kwamba labda kwenye process zao kuna kuhifadhi na nini na nini, lakini inawezekana kwamba booking kawa kiasi kwamba labda wanautoa moja kwa moja wanapeleka hivi. Kwa hiyo vyote vinakuja, lakini ni kweli itafikia wakati kwamba jamani, tujiongeze tufikie kiwango fulani Ndio.
Kuwe na minimum. Sawa.
Labda mimi nichangie kidogo hapo kama aliposema kakangu hapa, hilo swala la kuchukua idadi ya Watanzania wote ambao wako hapa, tukisema tufanye kiuhalisia kidogo, naona tutakuwa tunajidanganya, kwa sababu wengi wetu pia kuna Watanzania ambao wengine walishajitoaga, yani kwamba wao hawashirikiani sana na wenzao. Kwa hiyo ukisema tuko 400, kwa hiyo tukisema katika watu 400 kwamba tuweke labda chimani chimani chimani, alafu tukawashuma hapa tutapata milioni 4, tutajidanganya kwa sababu naweza tukaweka malengo hayo alafu tukashangaa ikijalisi kwa na watu 50 tu au 100 labda ndo wamejitokeza. Kwa hiyo labda hiyo tusiwekee sana, yani kwamba tusijiaminishe sana kwamba tuna watu 400, kwa hiyo watu hao wana uwezo wa kufanya hivi. Labda zaidi ambao yani wako available, ambao wapo wanaoshiriki kwenye hili, ni labda hao sasa au active tuseme ndio hao hao tupush kupandisha kiwango badala ya kutegemea zaidi idadi ya watu ambao hawashiriki.
Lakini hata kule nyumbani familia ya Bwana Jumbe tumewaambia kwamba gharama ina kosti dola za Kimarekani 20,000.
Kama tunakutana.
Tunakutana Japan tutatoa kiasi gani, nao watapambanaje pambanaje huko.
Sisi tupush hivyo hivyo watu wote 400 pushini.
Yeah,
Itakavyoenda watu
Ndio
Ndio hivyo hivyo.
Hata kwa sababu hichi kimetokea hapa.
Au sio?
Lazima tupushi kwanza.
Sisi wenyewe nguvu yetu vipi yani?
Kama tukishinda vitu kama hii haifai.
Nguvu yetu sisi tuliokuwepo hapa kwanza tuone iko vipi kwanza ni kabla nani yani. Ndio itakuwa muhimu.
Lazima tupushi kwanza. Tuache kwa sehemu nyingine. Hapo hapo.
Kwani tusiamue hapa?
Au sio?
Yaani tuko wengi kuliko waliobaki.
Waliobaki watoe sasa tunapushi hapa, mnajua idadi ya watu. Unajua kwanza kupushi lazima tujue idadi ya watu.
Kwanza ile idadi ya
Maana yake sasa unajua kuna
Hapo. Alafu kuna viongozi sisi kama Katibu Ramadhani yuko Tanzania na Bwana Pembe yuko Tanzania. Vile vile wanaweza wakaenda kule airport kupokea mwili pamoja na familia marehemu.
Kwa tarehe ngapi ambayo tunategemea sasa kusafirisha mwili? Tarehe 4 ndio serikali
Tarehe 4 ndio tutajua.
Mchango
mchango. Kwa sababu unajua tunapozidi kuchelewa
kama tu nini 30 tuanzie hapo.
Okay.
Tuanzie kwa 30. Na ndio ikapungua ikakuwa hivi ndio tunini.
Yaani hapo
Kwa hiyo kila mtu kwanza tuweke kichwani 30. Kwa sababu tuna experience hii.
Tulikuwa tumekabana 30,000 tupo hapo, wengi tulikuwepo.
Lakini
30,000 kila mtu tulifanikiwa.
Ndio tuna sisi pia tuchukue the same style. Tuanzie kwa 30.
Kuna wazo jingine kutoka pale kwamba vile vile kuendelea kupata labda invoice ya kampuni mbili tatu, yani kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu kuna mwingine inawezekana mwingine ni yuko juu au ni premium rate au vitu na vitu kama hivyo.
Sawa.
Chekini na taji pale kwa sababu ndio alifanya kitu kile nani?
Unajua usilinganishe na zamani na sasa hivi. Gharama zimepanda ndugu yangu.
Lakini still you have to check the
Kwa hiyo kuna kampuni ile ile vipi ile?
Ngoja tu kwa sababu unajua kama unavyosema tusubiri nani holidays ikiisha itakuwa rahisi.
Kupata hizo invoice kwa sababu wengi wamesema
Ya, na wote tushirikiane, tusimwachie mtu mmoja atafute. Kila mtu atafute.
Atafute. Kwa mfano kama hii niliongea nao, mimi baadaye nitaweka kwenye active member na ile Tanzania Society, kila mtu ajue imeandikwa Kiingereza, Kijapani, Kichina, whatever, atachagua tu lugha. Mtaangalia hao ndio niongea nao. Kuna nyingine pia niliongea nao lakini hawakuwa straightforward. Wameniambia Tanzania, sijui ni hata hawana hata ile idea ni wapi. Lakini hii wakaniambia tusha kusafirisha Kenya. Tulisafirisha kwa gharama hii. Kwa hiyo wana idea fulani Afrika ni wapi. Lakini kama kuna mtu yoyote anajua kuhusu hiyo disease air cargo transportation, basi tu atuambie, tusaidiane kwa sababu ni ndugu yetu. Na sisi wote ni wa pamoja, ni wamoja. Sawa. Karibu.
Situation mbili hapa kati ya marehemu Ahmed na msiba huu. Marehemu Ahmed sidhani kama kulikuwa na kuna nguvu fulani itatoka Bongo kwa ajili ya kusafirisha, lakini nimesikia tetesi kwamba hapa kuna nguvu huenda ikatoka Bongo ikatuboost. Kwa hiyo ina maana hapo dau litakuwa kidogo tofauti. Kule ilikuwa 30,000 kwa sababu kule nyumbani kulikuwa hatuna kitu chochote tunakitegemea. Sasa kwa sababu tumepewa hope kuna kitu, tukiweka 30,000 nadhani tutakosa nyingi zaidi. Bora tuanzie kati ya 10,000 iwe minimum, anayotoa zaidi sawa, ruksa. Mimi nadhani hapo kidogo itakuwa tunaweza tukafika mbali.
Naona 10,000 ni ndogo sana.
Mimi nafikiri yani tu
Minimum.
Concentrate mambo ya hapa kwanza. Hiyo ya Bongo kwa sababu hatuelewi, tufanye mchango hapa hapa kwanza.
Kwani au ndugu kule mlipozungumza nao vipi, wana mchango ili liwe wazi?
Kidume. Hebu jamani, tusiweke mambo no, tusiweke mambo kwa marefu.
Hadi swala pitia.
Hakuna mtu asiye na familia Bongo.
Yes.
Tusiweke mambo marefu, tusidanganyane. Msiba umetokea hapa, kama tumeamua msiba wa kwetu tuongee naye tuhusu hapa, wa Bongo tuachie ya Bongo.
Yes, jamaa.
Tukiweka hapa tunategemea kule. Jamani, jamani, nyumbani ni nyumbani, tusisahau.
Dola 1,000.
Afadhali walichonacho wenyewe marehemu akifika wakitumie, Lakini tusitegemee kabisa kutoka nyumbani.
Sawa sawa. Tusifikirie mambo ya huko.
Kwa hiyo sasa tunaendaje kwenye michango? Kuna minimum ya kutoa au ndo?
Ya, mimi nafikiri kwamba ni bora tuweke minimum.
Minimum,
Tukiweka amount kubwa
10,000 ya
Minimum.
Yeah, minimum.
Alafu tunaweza tukaadjust kwa jinsi tunavyoenda, si ndio?
Kama uko vizuri unaweza kuweka zaidi ya hiyo. Lakini at least not less than.
Minimum, yeah.
Unaweza ukaweka kwako, inaweza ikawa ni minimum, lakini kuna ambao watu ambao hawana kazi, unaona eh? Kwa hiyo ni bora mweke amount ya chini ambaye ana uwezo atatoa, lakini mkiweka amount kubwa, kuna wengine wakaona kwamba wasitoe kabisa kwa sababu haijafikia.
Ichimani haijakaa sawa hiyo.
Chimani inatosha.
Ichimani inatosha bwana.
Wasiotoa Changia hata 1000.
Lakini
Walikuwa hawana, watatoa walichokuwa nacho.
Japo haitotosha. Tukianza kuchangia hata 60,000.